Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji, tumepata nafasi ya kuzungumza na kaka yetu Madebe Lidai, na kama unavyomuona hapa tumemfuata Wasafi, na hii ni baada ya vitu vingi kuonekana ama kusikika kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Madebe, tutazungumza naye what really happening, kipi ambacho kinaendelea kwenye yale ambayo tumeyasikia yana ukweli ndani yake ama kuna kauongo fulani hivi kameweka ili mradi kutengeneza huruma ya mtu. Madebe, habari yako?
Njema kabisa ndugu zangu.
Pongezi kwa kazi, tunaona kazi zinaendelea.
Tarehe 26 tunaachia mali ya ndimu kupitia akaunti ya Mali Media.
Okay. No.
Tarehe 14 namtambulisha wife to be.
Mpya.
Tarehe 14 katika msitu wa
Valentine Day.
mbuga yenye wanyama iliyopo Dar es Salaam, katika msitu wa Pande. Kwa hiyo nawakaribisha waandishi wote tarehe 14 pale Mabwe Pande, poli la akiba Pande, tarehe 14. Umenielewa wewe mwanadada?
Nakuelewa?
Unanielewa vizuri au na wewe ndio mwanamke?
Hapana, nakuelewa.
Wewe bado msichana eh? Niwakumbushe kuwa mvulana sio mchakato, kuwa mwanaume ndo mchakato.
Kwa mvulana
Sio mchakato, kuwa mwanaume ndio mchakato. Kwa hiyo ibaki hivyo, kuanzia tarehe 26 tunaachia mali ya ndimu, tarehe 14 tunatangaza mke mpya katika poli la akiba Pande.
Okay, sawa. Sawa. Hivi kwa upande ambao tumeusikia kuna vingi tumevisikia. Natamani kuvisikia kwa upande wako. What really going on? Kipi ambacho kinaendelea kutokana na hivi ambavyo tumevisikia?
Kinachoendelea ni kwa sababu ukioa mwanamke ba, ukichukua ukamuoa, ana uwezo wa kufikia ba. Likitokea tatizo likimsibu sana, hata kama kalisababisha yeye, ataenda kusemea ba. Hivyo hivyo na katika maeneo mengine. Kwa hiyo kilichotokea ni mke wangu, naheshimu alichokisema. Naheshimu alichokisema, isipokuwa amekosea sana, kwa sababu kama umefundwa huwezi kuongea vitu vya familia public. Kimsingi itakiwa aheshimu basi ndoa, aheshimu mimi nilipomuoa, yani aheshimu tu lile tukio nilomuoa. Kwa hiyo itakiwa hiyo ni kikubwa. Kwa hiyo kilichotokea naweza kusema si kweli, na mimi siwezi kufanya vitu vile. Mimi wanangu wote kwanza wanasoma, kasoro wadogo.
Bosi na mzee.
Kuna dhahabu hapo, lakini Shedrack anasoma Kisiju Pwani, Yusra anasoma Form 1 Chanika, Faima anasoma Karume, kasoro wawili. Na zipo sababu zilizosababishia. Ukishindwa kumbadilisha mtu, badilika wewe.
Madebe.
Kwa kumaanisha kwamba ukishindwa kumbadilisha mtu, badilika wewe.
Kwa kumaanisha wewe ulishindwa kumbadilisha mwanamke wako and that's why wewe ukaamua kubadilika.
Nikaamua kubadilika mimi kwa sababu yako mengi ambayo tuliazimia ili tufanikishe ndoto zetu, lakini yeye akashindwa kufuata falsafa ya mume, akaniweka katika kundi la washikaji.
Sawa. Na nataka niongezee kitu hapo wakati umesema kama hujafundwa huwezi kutoa unaweza kutoa siri za ndani ya ndoa ukapeleka nje, ila kama umefundwa huwezi kuzitoa. Nakumbuka kwenye moja ya interview ambayo tumeisikia ni kwamba alisema alishawahi kupeleka kesi upande wa kwenu na ilishindwa kuzungumzika kwa sababu hata nyumbani kwenu hakuna yule ambaye yuko juu yako. Wote ambao wako kwenu wako chini yako, kwamba wewe ndio mwenye kauli kuanzia mama zako wadogo na watu wengine wote.
Huko ni kutukana familia. Mimi ni mtu ambaye nimepita jandoni. Sisi katika ukoo wetu tuna uwezo wa kumteua mlevi tu akawa kiongozi wa familia na tukamheshimu.
Okay.
Hatuko hivyo. Sisi nakwambia, mimi nimetoka jandoni, nimefundwa polini. Kwa hiyo katika familia yetu wako watu ambao tunawaheshimu. Kwa hiyo kuna muda ukisoma maarifa yanakwambia kuna siku binadamu yeyote anaweza akaweuka tu akawa kama chizi. Kwa hiyo ndo kilichotokea kwa mke wangu. Sio kwamba labda inawezekana alipaniki au labda alilewa au labda sijui kipindi mna mmoja ilikuwaje.
Wehuka.
Kwa hiyo ikambidi Kwa sababu hii imetafasilika mara mbili. Kwanza amejikosea yeye heshima kwa ukubwa wake, lakini pili ameenda kuonesha kizazi cha Instagram. Na moja ya kitu ambacho nitaenda kukifundisha 2024 ni kuokoa kizazi cha Instagram, kwa sababu unavyokwenda katika ndoa ni mchakato. Na nakugeukia wewe kwa sababu wewe ni mwanamke, ni msichana, ni msichana. Siku moja Mungu atakubariki, utakuwa mwanamke. Unavyoingia kwenye ndoa lazima ukaheshimu misingi ya ndoa. Kwa hiyo nimsamehe, lakini wale niwaambie tu bado ni wanangu na yeye bado ni ndugu yangu. Kwa hiyo afanyaje bado ni ndugu yangu, na ndugu hawezi kuelewana. Na nyinyi waandishi, kwa sababu mlivyo, habari mbaya ndiyo biashara nzuri, habari nzuri ndiyo biashara mbaya. Mnaishi hivyo?
Biashara zote ni biashara.
Hapana. Mimi nafuatilia hata masuala yenu ya viewers. Kwa mfano kama hii habari ni ya familia, lakini inawezekana ndio ikawa namba moja. Yani of course kuna watu duniani wanatamani kunijua kwa undani. Yani mkatengeneza na nyinyi hapo nyinyi mkatengeneza habari namba moja, alafu hatukushare kitu chochote kile katika cost. Kwa hiyo ni mzazi mwenzangu, sijui umenielewa. Ukichukua mwanamke msikitini au katika nyumba ya ibada ukaoa, siku ya kimshinda ataenda ibadani kumuomba Mungu. Ndio maana jandoni tunasisitizwa mpende mwanamke anayempenda Mungu wako. Kabla ya kumuoa muulize, akuulize Mungu wako nani, sio bosi wako nani, ili siku mkishindwana arudi kwa Mungu kuomba.
Sio kwa
Sio kwa sababu bosi anaweza mkatengua na kazi, kwa sababu kama alisema bosi wako nani, alafu akaishi katika misingi ya bosi, siku ikiachika na ndoa imekufa.
Akiacha kazi na ndoa imekufa.
Na ndoa imekufa. Kwa hiyo kimsingi yaliyozungumzwa 90% ni hasira. Usiruhusu hasira zikupe maamuzi. Zikipoa utajuta. Ndio kilichomkuta Chanuo Nchakali.
Nakumbuka pia nilipata kuona kwamba alisema alishawahi kupangiwa chumba cha 40,000 akiwa anakaa na watoto wake wawili, na wewe bila kujali chochote hukuwahi kwenda pale ambapo ulikuwa umempangia. Zaidi na zaidi tu ulikuwa ukienda ni mara moja, labda ni usiku, asubuhi umeamka umeondoka, na unaweza usionekane kwa miezi labda. Yaani wewe unamwachia shilingi 20,000 ya kula alafu unaondoka. Ni kweli ulishawahi kupanga chumba cha shilingi 40,000 kwa level ambayo Madebe Lidai yupo?
Sasa ulivyozungumza umechanganya vitu viwili. Kuna kwenda na kuna chumba cha 40,000. Chumba cha 40,000, yani katika kwanza lazima tuelewane jamani. Cha kuzingatia ni quality ya chumba, sio gharama. Alafu kitu kingine, msikufuru kama nyinyi mna maisha mazuri. Yaani msifike huko. Na mtu kwa mfano kama industry yetu ya maigizo tusipromote kiasi cha kwamba ina fedha mpaka watu waogope. Huko hakuna fedha, hakuna hela. Wasanii wa kuigiza hawana hela. Wanaigiza maigizo kwenye maigizo yao. Kwa hiyo mimi kumpangia ni upendo, ni mke wangu. Kwa nini nisimpangie? Hata ningempangia cha 2000. Wewe dini gani? Nyinyi dini gani wengi?
Mimi Mkristo.
Mkristo. Madhabahuni wanasema tutakuwa wote kwenye shida.
Kwenye shida na raha.
Raha.
Sasa shida ndo zinakuwa promoted, haitakiwi iwe shida. Sasa hilo neno tutaliunga vipi? Kwa hiyo hiyo sidhani kama ni ajenda.
Okay.
Ni kwamba inawezekana ni kweli au si kweli, lakini alikuwa mke wangu, nilikuwa na uwezo wa kufanya chochote katika maisha. Sasa itakiwa nipange chumba cha milioni ili nimnufaishe nani? Sasa nyingine nimepanga chumba cha 40,000, alafu mwisho wa siku nyingine nikapeleka watoto shule. Hiyo sio ajenda. Mimi nimeheshimu.
Madebe, ukiona ukiposti picha au video kwenye mtandao wa kijamii watu wanashusha comment kuhusiana na Chanuo, huwa hii inakukata kwa kiwango gani?
Nimekwambia tuna kizazi cha Instagram. Ile Instagram na mimi nimeanza kuzaliwa mie. Kwa hiyo wanavyoshusha comment wana introduce tabia zao. Yaani mimi mtu akishusha comment ya matusi naangalia uwezo wake wa kile anachokifanya. Nagundua kwamba ana introduce kwa watu wengine, kwa sababu comment wanasoma wengi, kwamba yeye ni namna gani anaweza kutukana. Kwa sababu hata kilichotokea kwamba oh sijui nimeoa, ile ni filamu inaitwa Ficho, ipo kwenye YouTube huko.
Nakumbuka alisema umeoa before hata ile filamu. Yaani ulioa Kipindi ambacho mmemaliza kujenga ile nyumba ya Chanika, kwa maana ya kwamba yeye akishajifungua anatakiwa kakae kule Chanika, lakini kabla yeye kwenda Chanika ukawa unamzuia yeye kwenda kule.
Sawa.
Mwisho wa siku akaambiwa na mdogo wako kwamba kaka anaoa Ijumaa, sisi tumeambiwa Alhamis twende tukafanye usafi, kwa maana kwamba kama unataka kwenda twende leo. Na alipoenda kule, ikiwa wewe huku ndani hujaacha pesa ya kula, ila kule uliweka michele, maharage, godoro jipya, mpaka kufikia tu ulimwambia watoto wako wasilale kwenye lile godoro.
Sasa kuna vitu vingine mnagusa familia. Nyinyi mngeomba namba ya mdogo wangu, kwa sababu kuna vitu vingine naweza kusema ni kweli au si kweli. Mwisho wa siku ikaonekana mkamtengenezea ugomvi kati yake mimi na kaka yake. Nyinyi mlitakiwa mumtafute wewe mdogo wangu, ni kweli, na kama ni kweli hilo linaathiri nini na maisha? Yani unyanyasaji hapo uko wapi? Unyanyasaji ni yeye kutoka katika nyumba kubwa kwenda nyumba ndogo. Unyanyasaji ni yeye kuto kukaa katika nyumba ambayo niliyomwahidi, sasa pengine nilimjengea gorofa. Kwa hiyo hapo tatizo ni lipi? Kwa nini kila kitu tuna introduce matatizo? Kwa sababu mimi nimeshtakiwa na vyombo vya habari kwamba mzazi mwenzangu kawalea wanawe mwezi mmoja. Kwa hiyo hoja ya msingi kesi ni kwamba kwa nini mzazi mwenzangu kawalea wanawe mwezi mmoja, ndio kesi ya msingi. Kwa hiyo tupo katika dunia ya 50 kwa 50, hawaangalii miaka 5 niliyokaa naye. Imeproposiwa huu mwezi mmoja kwamba kwa nini miezi mitatu? Kwa nini amlee miezi mitatu? Mshajiuliza nikifa? Sasa kama mimi nimeona mzazi mwenzangu ameintroduce kwenye vyombo vya habari miezi mitatu, imemuuma sana kulea wanaye miezi mitatu. Hivi najipangaje hapo? Kwa sababu hapo kama mwanaume, nimekwambia kuwa mwanaume ni mchakato, lazima ujipange, ukifa na watoto wamekufa. Sasa mwisho wa siku yule ni mtu mkubwa. Mimi nimetengeneza brand ya Chanuo, nimetengeneza wasanii wengi sana hapa ambao sasa hivi wanajipapatua kivyao, na kila aliyejipapatua angekopo anasema vibaya, mimi ningekuwa nani? Kwa hiyo yule ni mke wangu, nimetengeneza brand yake, na sitokubali, kwanza sitokubali brand yake ishuke, kwa sababu ikishuka na watengenezea matatizo mengine wanangu. Kwa hiyo nitaendelea pia kuipambania na mutaendelea kumuona katika maeneo tofauti tofauti, labda mwenyewe akatae, lakini mutaendelea kumuona tukifanya naye kazi na watoto wataendelea kuishi. Mchakato wa watoto ni wangu mimi.